Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mtazamaji wa JR Mtita TV katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Leo tuko na miongoni mwa vijana ambao ni wahubiri pia kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo hivyo leo atenda kutubariki kwa namna ya pekee. Mtangazaji wenu katika kipindi hiki ninaitwa Ayubu Manji. Mungu azidi kuwabariki sana. Hebu tuombe. Asante Mungu kwa masaa haya, jina lako litukuzwe. Hivi leo tuko na mtumishi wako ambaye anaenda kutubariki kwa namna pekee. Mtumie kadri upendavyo. Kwa jina lako Yesu naomba na kushukuru, amina. Mtazamaji, hebu tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea tena na mhubiri wetu huyu kuweza kutuambia neno la Mungu. Barikiwa sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.
Asante sana mtazamaji wa JR Mtita TV. Hao ndio wadhamini wetu katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Zaidi sana wanashughulika na muonekano wa nywele na kupamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa. Usiogope muonekano wa saluni zao. Wanapatikana Buguruni pale mkabala na kota za polisi, lakini pia kwa upande wa Kigamboni wanapatikana mkabala na shule ya msingi pale, na sehemu nyingine ni Shangwe, lakini pia sehemu nyingine ni Maliasili. Ukifika hapo huduma zinaendelea. Njia ya kwenda Tandika kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni wako hapo, lakini pia mkabala na Sudan Hoteli wanapatikana hapo. Mungu akubariki sana. Habari.
Salama.
Hivi leo tupo na mhubiri kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Karibu sana uweze kutubariki, watazamaji wako tayari kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Karibu sana.
Asante. Karibu sana mtazamaji wa JR Mtita TV katika kipindi cha Vijana na Injili. Fungu kuu la leo linatoka Luka 15 mstari wa 10. Mtangazaji, naomba tusomee.
Asante sana. Fungu la maandiko matakatifu linasema Luka 15 na ule mstari wa 10. Nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uko mbinguni, tunashukuru muda huu tunapokwenda kuanza kipindi chetu. Mungu naomba utubariki katika jina la Yesu Kristo, amina. Mhubiri wenu wa leo naitwa Paul William Mtita. Fungu kuu la leo lina kichwa cha somo cha leo kinasema kijana aliyepotea arejea nyumbani. Katika maisha yako ushawahi kuona mtu amepotea au ushawahi kwenda safari fulani na ukaona mtu amepotea na ukatamani kurudi nyumbani? Katika familia moja kulikuwa kuna kijana mmoja ambaye kulikuwa na ndugu zake pamoja na baba yake. Kijana huyu siku moja alienda kwa baba yake na kumwambia baba yake, baba yangu, naomba mali inayodondokea. Baba yake hakumpa kwa siku hiyo, lakini kijana yule aliendelea kumsihi baba yake, baba yangu, naomba mali inayodondokea. Baba yule hakumpa, lakini kijana yule aliendelea kumsihi, kumsihi na kumsihi hadi baba yake akaamua kumpa. Lakini baba yake hakumwacha aende, alimsihi mwanae, mwanangu, usiondoke, hapa nyumbani kuna kila kitu, kuna wafanyakazi, kuna kila kitu unachokitaka. Lakini kijana yule hakumsikiliza baba yake, alianza safari ya kwenda nchi ya mbali. Alisafiri, alisafiri na kusafiri mpaka akafika ile nchi. Alifanya mambo mabaya sana, alikunywa pombe, alilewa, alimsahau Mungu kabisa, alisahau hata kusoma Biblia. Kwa bahati mbaya ile nchi ikapata shida ya ya chakula. Kijana yule mali zake zote na pesa zake zote zikaisha. Kijana yule alilia na kusikitika moyoni mwake. Kijana yule akaamua kwenda kwa marafiki zake kuomba hata pesa kidogo ya kumsaidia. Lakini marafiki zake walimkataa, walisema hatukujui wewe ni nani, toka hapa, toka hapa nyumbani kwetu. Lakini kijana yule alilia na kulia, alilia na kulia. Mpenzi mtazamaji, kijana yule alilia na kusikitika moyoni mwake. Kijana yule akaanza safari ya kwenda kutafuta kazi. Kijana yule alitafuta na kutafuta, alitafuta na kutafuta. Akafika nyumba fulani, akaomba kazi, akapewa kazi ya kulisha nguruwe. Kijana yule alilisha nguruwe, alilisha nguruwe na kulisha. Kijana yule ikafikia hatua alikuwa anakula pamoja na nguruwe. Kijana yule alilia sana, alilia sana, alisema, kwa nini nakula chakula na nguruwe wakati nyumbani kwa baba yangu wafanyakazi wanakula na kuacha chakula? Kijana yule alijifikiria sana, akaamua kurudi nyumbani kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe mtazamaji. Kijana yule alianza kusafiri, alisafiri na kusafiri. Kijana yule akafika karibu na nyumbani kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Baba yake alikuwa amesimama karibu na mlango wa nyumba yao. Alivyomuona akasema, yule ni mwanangu. Alimkimbilia na alienda kumkumbatia. Hakujali mwanae alikuwa mchafu kivipi, hakujali mwanae alikuwa anakula chakula pamoja na nguruwe. Baba yule akaamuru wafanyakazi wamwandalie sherehe ya kurudi kwa kijana wake. Walimchinjia hadi ndama. Sherehe ilifanyika kwa kurudi kwa kijana wake. Mpenzi mtazamaji, shetani ametuteka na anasa za dunia. Watu wanakunywa pombe, wanalewa, wanamsahau Mungu kabisa. Lakini Mungu anatusihi tuache dhambi zetu, turudi nyumbani kwa baba yetu kama kijana yule alirudi nyumbani kwa baba yake, na tuwe tunatambua makosa yetu kama kijana yule alitambua makosa yake. Na wasihi sana turudi nyumbani kwa baba yetu na tuwe na upendo kama baba yule alikuwa na upendo, hakujali mwanae alikuwa mchafu kivipi. Namkaribisha mtangazaji atupatie ombi.
Asante sana kijana, Mungu azidi kukubariki sana. Mtazamaji wa JR Mtita TV katika kipindi hiki cha Vijana na Injili, hivyo ndivyo ambavyo tumekuwa na mhubiri wetu katika siku ya leo. Mhubiri wetu ameweza kutuelekeza kwa Mungu, nami mtangazaji wenu katika kipindi hiki cha vijana naitwa Ayubu Manje. Kijana, Mungu akubariki sana.
Amina.
Na mhubiri wetu wa leo unaitwa nani?
Mhubiri wenu wa leo naitwa Paulo William Mtita.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Hizi ni karama ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Mungu akubariki sana. Mtazamaji, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kutoa muda wako kwa ajili ya kuweza kufuatilia mambo matakatifu ya Mungu. Na wasihi sasa watazamaji wote ambao mnatufuatilia na kutazama katika kipindi hiki cha vijana, hapa ndipo tumefikia mwisho mwa hubiri letu siku ya leo. Onesha hali ya unyenyekevu mahali popote pale ulipo na hatimaye tuweze kuomba. Tuombe. Asante Mungu kwa masaa haya, tunakushukuru, jina lako litukuzwe. Asante kwa kumtumia mtumishi wako kwa namna ya pekee. Tumeweza kujifunza mambo mengi. Hivyo ninaombea watazamaji wote wanaotutazama na kutusikiliza na kutufuatilia kwa namna moja ama nyingine, ikiwa ametanga mbali kiasi gani, wewe ndiye unayeweza kumrejesha. Hivyo Yesu, nakusihi na kukuomba kampokee tena anapokuwa akiutoa moyo wake kwa ajili yako, ulinzi wako kazidi kuwa pamoja naye. Asante kwa sababu umesikia na utaendelea kumtunza katika Kristo Yesu, naomba na kushukuru, amina. Asante sana mtazamaji, tukutane tena kipindi kijacho. Mungu akubariki sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.